Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine tena, nafasi ya pekee ili nije mbele zenu niwaletee somo ambalo tunaendelea nalo la aina nne za wanadamu. Karibu sana Eunice Ministry. Siku ya leo tunaendelea na aina nyingine ya pili ya wanadamu, ni melancholic. Leo tunaongelea aina nyingine ambayo ni melancholic. Melancholic yeye ni mtu ambaye anapenda, tutaangalia sifa za melancholic siku ya leo. Melancholic yeye anapenda sana mpangilio na anapenda vitu vilivyonyooka. Kama umeoa melancholic unaweza ukapata tabu kidogo, kwa sababu yeye anapenda kama ni kitanda kinyooshwe vizuri. Kama umeolewa na melancholic, anapenda kitanda kinyooke kama kimepigwa pasi. Anapenda kama ni nguo unapanga kabatini zipangiliwe kwa mpangilio. Kama hapa umepanga ni tisheti, ni tisheti. Kama hapa umepanga ni singlet, kama hapa umepanga ni kitu fulani, yani zikae kwa mpangilio. Hataki kuona mtu umechanganya changanya vitu, hapendi. Anapenda vitu vyote vikae kwa oda. Kama ni vitu ambavyo, kama ni nguo anaanika, anapenda aanike vizuri, si atupie tu nguo hivi, anapenda apangilie vizuri. Na ukiangalia melancholic anapenda hata vibanio viwe rangi moja. Hapa ameanika na vibanio vya blue, hapa atakuja ataanika na vibanio vingine, yani anapenda vipangiliwe vizuri, hapendi vitu ambavyo havina oda. Melancholic sifa yake nyingine, amezaliwa na akili sana, ana akili nyingi sana na ni mwepesi wa kuanzisha kitu. Anaweza akaanzisha kitu kwa haraka, lakini anaogopa mbele ya safari, anaanza kukata tamaa, anaona nitaweza kweli, lakini ana akili nyingi sana za kufumbua vitu. Alafu pia melancholic ni mtu ambaye hapendi kukaa na watu wengi, ni mpole, hapendi sehemu yenye watu wengi. Hata kuongea kwake haongei kwa sauti kubwa, ni mtu ambaye ni mpole. Lakini pia melancholic ni mtu ambaye anaona makosa kabla ya mema. Yeye hutangulia kuona makosa. Akimuona mtu anaanza kutoa makosa. Anaweza akaona mtu labda amevaa gauni fulani au amevaa suruali fulani, huyu mtu kakaje hivi? Anaanza kutoa makosa. Huyaona makosa kabla ya mema. Yaani yeye anatangulia kuona makosa. Hizo ni sifa za melancholic. Lakini pia melancholic ni mchapakazi. Yeye anapenda kuchapa kazi, anapenda kujifunza vitu vingi. Yeye anapenda kusoma vitabu, ni msomi sana, anapenda kutafuta vitu, material tofauti tofauti. Huyo ni melancholic. Pia melancholic ni mtu ambaye ana unyenyekevu feki. Hana unyenyekevu ule wa kutoka ndani, yani unyenyekevu ule ambao ni unyenyekevu ambao umetoka ndani. Yeye ni unyenyekevu wake ni feki. Yeye anapenda kuhurumiwa sana, ana machozi, yeye anapenda kulialia ovyo. Machozi yake ni ya kiburi, sio kwamba machozi yake ni yale yani ni ameumia, hapana, ni kiburi.